Tuelekee Trans Nzoia ambako kilimo katika kaunti hiyo kimeanza kubadilika pakubwa. Hii ni baada ya wakulima kuanza kuzamia kilimo mseto kikiwemo kilimo cha kahawa na ufugaji wa ng'ombe wa maziwa kama njia moja ya kuimarisha mapato yao. Evans Jaola na taarifa hiyo kutoka huko Trans Nzoia.
Alan Mwangi ni mkulima wa maziwa kutoka eneo la Cherang'any. Anasema kuwa kilimo hicho japo kina changamoto zake, ni njia mojawapo ya kuongeza mapato na kutotegemea tu kilimo cha mahindi.
Tuna zaidi ya wakulima 10,000 ambayo wanapea sisi maziwa, na wakati huu maziwa tuko na maziwa kama lita 12,000.
Mwangi anasema kupitia vyama vya ushirika vya kilimo cha maziwa, wakulima wameanza kunufaika kwa kujitafutia soko la maziwa yao kwa bei bora, ikiwemo kutengeneza bidhaa mbalimbali za maziwa na kuuza.
Maisha ya wakulima, mambo ya kuwasaidia kupata mshahara wa kila mwezi na kuweza kupeleka watoto wao shule na kufanya hivi, tumepunguza umaskini kwa sehemu kubwa sana. Katika sehemu hii wakulima wengi wanategemea hapa kupata pesa.
Kwa upande mwingine, wakulima wengine wamezamia kilimo cha kukuza kahawa kupitia kilimo biashara ili kuboresha faida kutoka shambani.
Na ukiona wengi wetu wa kahawa ni retirees, which means hatuna other alternative ni hii. So concentration tumeiweka kwa kahawa, and that's why we are seeing a lot of benefits coming out.
Wakulima huku wameamua kupanda kahawa, na kama Potwa Cooperative wakulima tumerejista 107 acres, tunahitaji 107,000 seedlings.
Wakulima hao wanasema licha ya kaunti ya Trans Nzoia kufahamika kuwa ghala la kitaifa kutokana na uwezo wake wa kuzalisha zaidi ya magunia milioni 4 ya mahindi kila mwaka, uchumi wa wakulima wa zao hilo bado uko chini na kuwa ipo haja ya kujikita katika biashara mseto za kilimo.
Kuintroduce hii mpangilio hii na kulete watu wengi katika kilimo ya kahawa, maendeleo yatakuwa, watu watakuwa na pesa kusomesha watoto na mambo mengi mazuri.
Haya yanajiri huku wataalamu wa mazingira katika eneo hili wakisifia hatua ya wakulima kuzamia kilimo mseto, kwani kando na kuboresha mazingira pia inaongeza pesa mfukoni.
Lakini kimazingira specifically, sababu misitu yetu mingi imeharibiwa, kilimo ambacho ni mseto cha mimea ambayo ni ile ya kudumu kwenye mashamba yetu.
Evans Jaola, runinga ya NTV, Mashinani, kaunti ya Trans Nzoia.